Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari siku ya leo, ambapo sijui kama umekutana na taarifa hii kwamba mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu ameweza kukamatwa na kupelekwa kwenye mahakama ya Milimani. Kisa na maana kwamba mwanafunzi huyo ameweza kutabiri kifo cha Rais William Ruto. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 na taarifa ambazo tumefuatilia kwa kina, ni kwamba mwanafunzi huyu ambaye anajulikana kama David Mokaya aliweza kukamatwa na kupelekwa kwenye mahakama ya Milimani baada ya kueneza taarifa za uongo kuhusiana na utabiri wake kwamba Rais William Ruto ameaga dunia. Kulingana na taarifa za kuaminika na taarifa ambazo Wakenya wengi wameshangaa na wameshtuka sana, ni kwamba mwanafunzi huyo aliweza kutabiri kwamba Rais William Ruto ataweza kuaga dunia na mwili wake utaweza kusafirishwa na jeneza itakuwa limewekwa bendera ya Kenya, na vilevile maafisa wa usalama ama wale ambao ni maafisa wa kijeshi watakuwa wanasafirisha mwili huo. Na ni taarifa ambayo imeweza kuwashangaza Wakenya wengi, na sasa mwanafunzi huyo ameweza kukamatwa kwa kueneza taarifa za uongo. Taarifa nyingine ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari siku ya leo ni kwamba wale ambao ni viongozi wa kanisa la Kianglikana hapa nchini Kenya wakiongozwa na Jackson Ole Sapit wameweza kumshutumu vikali Rais William Ruto, na huku wakiweka wazi kwamba wanaunga mkono kauli iliyotolewa na maaskofu wa kanisa Katoliki. Kulingana na viongozi hao, wanasema kwamba Rais William Ruto ameshindwa kutimiza ahadi zake kwa Kenya, na kwa hivyo taifa la Kenya halielekei kwenye mkondo mzuri, na kwa hivyo sasa viongozi hao wanasema kwamba sasa wao wanaunga mkono kauli ambayo iliweza kutolewa na wale ambao ni maaskofu wa kanisa Katoliki, ambapo maaskofu hao walisema kwamba Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza wameshindwa kuangazia maslahi ya Wakenya, na kwa hivyo walitoa ahadi za uongo ama ahadi ambazo walitoa wameshindwa kuweza kutimiza. Ni taarifa ambazo tumeweza kuangazia ndani ya Bambika Media 254 kwa awamu hii, lakini kwa mengi zaidi endelea kufuatilia Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Na wakati huo huo, mtazamaji, ni kwamba pia taarifa ambazo tumeweza kupokea ni kwamba kumekuwa na mvutano mkali ama kizaazaa kimeweza kushuhudiwa huko Kirinyaga, ambapo wale ambao ni wabunge ama ma MCA katika kaunti ya Kirinyaga wameweza kuzozana na kaweza kushambuliana vikali kuhusiana na uongozi wa bunge la kaunti ya Kirinyaga, ambapo sasa viongozi wengi kwenye bunge hilo walikuwa wanataka yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti ya Kirinyaga aweze kung'olewa mamlakani, na tayari waliweza kumng'oa mamlakani yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti ya Kirinyaga, lakini wengi wakisema kwamba hiyo ni tamaa ya baadhi tu ya viongozi katika bunge hilo la kaunti ya Kirinyaga.